Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV, mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, lakini kwa sasa anaishi pale Nairobi, Kenya, ambaye ni Maria Sarungi. Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter amemuunga mkono makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche. Gazeti la Mwanahalisi siku ya leo katika peji yake ya mbele kabisa lilisema Heche agoma kumtosa Lissu. Nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi kumuunga mkono John Heche ambaye ni makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nukuu, mpeni maua yake Heche, my brother Heche, Mungu wa mbinguni akufunike na mbawa zake, akulinde na haya madhuminant. Walijua wewe una akili za kimaskini usiye na msimamo, wakome hawaamini msimamo wako, ndo maana kutwa wanapanga namna ya kukuteka na kukuumiza. Ila najua hii damu ya kanda maalum hawawezi nayo, tutashinda. Hashtag no reform no election. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, Maria Sarungi. Kama unafuatilia Twitter basi utakuwa unajua kwamba Maria Sarungi ni moja ya wanaharakati maarufu sana ambao mara nyingi sana huwa wanapinga masuala mbalimbali yanayohusu serikali hasa katika upande wa demokrasia na masuala ya haki za binadamu. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Maria Sarungi kwamba anampongeza Heche kwa msimamo wake thabiti kuhakikisha kwamba anasimamia kile ambacho Chama cha Demokrasia kinaamini kwamba no reform no election, hakuna uchaguzi pasipo mabadiliko. Jina langu ni DUKTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, hapo nitakuja kuyapitia. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Bye bye, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa.